Inapendeza ndugu wakikaa. Sasa hapa tumekaa ndugu wa Tanga, tumekaa ndugu wa wilaya ya Tanga mjini, tumekaa pamoja. Haijalishi dini zetu, haijalishi kabila zetu, haijalishi itikadi zetu. Ndugu zangu wa Tanga, ninaomba tushirikiane. Ninawaomba sana kwa nafasi yangu ya unaibu meya, ni mwenyekiti wa kamati ya ukimwi, lakini vile vile na madawa ya kulevya, kupunguza maambukizi au kuyatokomeza kabisa katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Na ninaamini tukiongea na watoto wetu, tukiongea na vijana wetu, tukiongea na ndugu zetu, tukawasimamia, tukawaelekeza njia ipasayo kuiendea, njia ya Mungu, tukapanda hofu ya Mungu katika mioyo ya watoto wetu, hofu ya Mungu, hata akiwepo peke yake, binti akiwepo peke yake, kijana akiwepo peke yake, ajue yeye ni hekalu la Mungu, ameumbwa kwa kusudi la Mungu, na kuna kusudi la Mungu liko ndani yake. Ninaamini tutatokomeza HIV Tanga, lakini tutafuta kabisa kuwa wa pili kwa madawa ya kulevya. Vile vibanda umiza, wachungaji tuvipitie, tukapande hofu ya Mungu kule. Viongozi wa dini tuvipitie. Vijiwe vyote hatarishi, twendeni, twendeni kwenye vijiwe vyote. Sasa hivi mpaka Valium hazipatikani nini Tanga. Wazazi, embu tuwakague watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu. Wanaanza taratibu, mwisho wake wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Semeni na watoto wenu, semeni na vijana wenu. Ninaamini Tanga bila ukimwi inawezekana. Mungu yuko pamoja na sisi. Ninaamini Tanga bila madawa ya kulevya, kwa sababu wanaouza na wanaotumia ni watoto wetu.
Imekuwa ni desturi yetu kila mwaka inapofika wakati wa kusherehekea sherehe hii, sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, huwa tunawaita wajane mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Tanga na yatima, pamoja na wazee na watu wa gereji, watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni na watu wengine wote, ili tuweze kula na kunywa pamoja na kushiriki neno la Mungu. Lakini lengo hasa la msingi ni kusudi lile la Mungu la kumtuma Yesu azaliwe duniani. Ilikuwa ni ishara ya upendo, na kila mahali ambapo pana upendo pana utoaji. Kwa hiyo tunafanya hii kama ishara ya upendo. Ukweli ni kwamba Krismasi ni sikukuu ya upendo. Kwa hiyo huwa tunaalika watu, tunakula kama ishara ya kufurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mwaka huu tumekuwa na vikundi vingi zaidi kuliko miaka ya nyuma. Wajane wametoka maeneo mbalimbali mpaka Maramba, Mapojoni. Kwa kweli tumekuwa na watu wengi, tumewapa zawadi mbalimbali kama vitenge, mchele, sabuni na nguo na vitu mbalimbali, lakini pia tumekula na kunywa pamoja. Lakini tumekuwa na vikundi vya Sobers House ambao tumekuwa tukiwaalika pia, kwa sababu tunaamini kwamba kanisa lina nafasi pia katika kuwabadilisha. Watu wa Sobers House ni watu rejected kwenye jamii, ni watu ambao wanajisikia wapendwi, hawakubaliki. Kwa hiyo tunapowaita tunakaa nao, tunawapa zawadi. Kama mwaka huu tumewanunulia nguo, t-shirts. Kwa kweli na kuongea nao, wanajisikia bado ni sehemu ya jamii, ambao ni jambo la muhimu sana sana sana. Na tumekuwa tukiwaona wengi wanabadilika, wengi wanaonyesha kukubali kushirikiana nasi. Kwa hiyo ndio ambao tumekuwa tukifanya kila mwaka, na tunapenda kushauri watu wengine kipindi kama hiki, waalike watu ambao wako rejected kwenye jamii, watu ambao wanajisikia kwamba hawana thamani kwenye jamii, wawaonyeshe kwamba wana thamani kwa kualika, kula nao, kuwapa zawadi mbalimbali, kuwaonyesha upendo.
Awali wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku leo, siku hii ya Christmas leo, lakini pia tunashukuru Mchungaji Manase kupitia kanisa lake la Glory Land Church hapa Sabasaba Tanga, wameweza kutusupport na kila mwaka amekuwa kama ni wadau wetu wakubwa. Mwaka jana nakumbuka tumekuja hapa, tulikuwa ombi letu kubwa kwa serikali haswa, na tunashukuru Tulikuwa tunaomba kwamba tuna Sober House Tanga, lakini bado kuna changamoto ya huduma ya tiba mbadala ya methadone. Lakini sasa hivi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na Mamlaka ya Udhibiti wa Kupambana na Dawa za Kulevya na Wizara ya Afya, sasa leo hii tunajivunia watu wa Tanga kwamba tiba mbadala ya methadone imeshaanza na takriban kuna watu zaidi ya 180 wake na waume wanaendelea kunywa dawa pale Dombo, na huku huduma ya Sober House inaendelea. Hili ni jambo la kushukuru sana, lakini pia tunashukuru tumepata viwanja sasa, twafikiria kuanzisha Sober House, kujenga kupitia michango ya wadau, tujenge Sober House na watu wapate huduma za bure, kwa sababu tunachangisha hela kama alivyosema mchungaji, kwa sababu kunahitaji mahitaji ya kibinadamu pale ndani ya soba, na sisi hatuna mtu ambaye anatufadhili. Kwa hiyo jamii ikichangia ndio nyumba inajiendesha. Lakini kwa baadaye nafikiri kwamba huduma ya methadone imeshakuja, tufikiria baadaye tukijenga maeneo yetu, kwa hiyo itawachukua watu, watakuwa wanafundishwa stadi za maisha, watakuwa wanafundishwa kutokana na uraibu na wataweza kusaidika bure, lakini mwisho wa siku watakuwa wazalishaji mali kwenye jamii. Lakini pia naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona ili haswa katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini pia napongeza tena Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kuweza kuchagua NGO za Tanga kuweza kutoa hii huduma, kwa sababu inajionyesha mara nyingi miradi inapokuja anakuja mtu ambaye sio mlengwa au si muhusika wa eneo husika, akiondoka anaondoka na mradi. Lakini hii sustainability ya mradi itakuwa progressive, kwa sababu sisi tutafanya hata kama hakuna fedha, kwa sababu ni watu tuliozaliwa Tanga na tuna uchungu na Tanga yetu na tunataka kubadilisha jamii yetu iachane na matumizi ya dawa za kulevya na wawe wazalishaji mali.